Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, ambapo kikosi hiki kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche na kitakwenda kuingia kambini kwa ajili ya kwenda kucheza michezo miwili ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia, ambapo Tanzania watakwenda kucheza dhidi ya taifa la Niger na Morocco. Kwa hiyo tunashuhudia kupitia kocha mkuu Adel Amrouche tayari ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho kitakwenda kukaa kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo hii miwili ya kutafuta nafasi ya kushiriki kombe la dunia, ambapo michezo hii inatarajiwa kuchezwa hapo mbeleni. Fahamu magolikipa ambao wameweza kutangazwa ni kama ifuatavyo: Beno Kakolanya wa Singida Big Stars, Aishi Manula golikipa wa Simba Sports Club, tunaona wameweza kurejea katika timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya kupona. Abu Twalibu Msheri golikipa wa Young Africans, Kwesi Kawawa golikipa anayecheza Kalmarsund ya Sweden na Metacha Mnata wa Young Africans. Hao ndio magolikipa watano ambao wameweza kuitwa kwa ajili ya kwenda kujiandaa na michezo hii miwili ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kuwafahamu mabeki, viungo na washambuliaji, kama unaipenda timu ya Tanzania na unaamini taifa la Tanzania litakwenda kufanya vizuri katika mechi zake hizi mbili ambazo wanakwenda kucheza, basi bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie wewe taifa la Tanzania unalifuatilia ukiwa maeneo gani, kwa sababu kuelekea katika michezo hii ni michezo mikubwa ambayo inakwenda kuwakutanisha watu wengi tofauti tofauti pale Tanzania atakapokwenda kucheza dhidi ya Niger na Morocco. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako wewe ni Mtanzania unayefuatilia Tanzania ukiwa maeneo gani? Kwa upande wa mabeki ambao wameweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche ni kama ifuatavyo: Dickson Job, beki wa katikati wa klabu ya soka Young Africans ama Yanga; Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wa Young Africans; Ibrahimu Amadi, beki wa Young Africans ama Yanga Sports Club, bila kusahau Lusajo Mwaikenda, beki wa Azam Football Club, Nickson Kibabage, beki wa Young Africans, Haji Mnoga, mchezaji anayecheza Aldershot Town ya pale nchini Uingereza, Abdi Banda, mchezaji anayecheza Richards Bay ya Afrika Kusini, Edward Manyama, beki wa Azam Football Club, Novatus Dismas Miroshi, mchezaji anayecheza Shakhtar Donetsk ya pale nchini Ukraine, Edwin Balua, beki wa Tanzania Prisons, Abdul Malik Zakaria, mchezaji anayecheza Namungo Football Club na Omari Mvungi, mchezaji anayecheza FC Nantes ya pale nchini Ufaransa. Hao ndio mabeki ambao wameweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche. Lakini kwa upande wa viungo ambao wameweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche, basi kuna Ibrahim Joshua, mchezaji anayecheza Tusker Football Club ya Kenya, Mzamiru Yasin Selemba kutokea Simba Sports Club, Sospeter Bajana kutokea Azam Football Club, Bakari Majokoro, mchezaji anayefanya vizuri katika klabu ya Chippa United inayoshiriki ligi kuu pale Afrika ya Kusini, Faisal Salumu Feitoto tunaona ameweza kurejea katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo Faisali tunafahamu mchezaji anayecheza Azam Football Club, Mudathir Yahya basi mchezaji wa Young Africans, Morris Abraham mchezaji anacheza FK Spartak ya Serbia, Himid Mao Mkami mchezaji anacheza Tala El Gaish ya pale nchini Misri na Ladack Chasambi mchezaji chipukizi huyu anayecheza katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Lakini kwa upande wa eneo la washambuliaji ambao ameweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche, basi kuna Mbwana Samatta mchezaji anayecheza PAOK Football Club ama PAOK inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Ugiriki, Simon Msuva mchezaji wa JS Kabylie ya nchini Algeria, Papa John Bocco mchezaji wa Simba Sports Club huyu ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, Kibu Dennis mchezaji wa Simba naye pia ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, Abdul Suleiman Sopu mchezaji wa Azam Football Club, Ben Striker mchezaji anacheza Basford United ya nchini Uingereza, Mateo Anton mchezaji wa Mtibwa Sugar, Charles M'Mombwa mchezaji anacheza Macarthur ya pale nchini Australia, Clement Mzize mchezaji wa Young Africans. Hao ndio washambuliaji ambao wameweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche. Kama ni mdau wa michezo, kwa kikosi hiki cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche, kwa upande wako kikosi hiki katika 100% unakipa asilimia ngapi? Shuka eneo la comment uka comment hapo na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako.